Hivi mtoto wa mfalme anaweza nita mimi mahali kama hapa kweli? Kwani ana shida gani? Lakini acha nimsubirie, sijui ana mazuri gani ananiletea. Ah, yule. Wewe na imara.
Imara daima. Mkimbizi.
Naam.
Unajua kwa nini nimekuita hapa?
Sijui, labda nifafanulie na unielezee.
Mimi mtoto wa mfalme nina mazungumzo na wewe.
Mtu na mimi?
Ndiyo, ndio maana nimekuita hapa. Naomba tukae.
Sawa, karibu.
Mkimbizi.
Naam.
Hivi unajua katika hii kata wewe ni kijana mtanashati sana?
Mtanashati?
Ndiyo.
Asante kwa hilo Malkia.
Kwa maana hiyo mimi binti ya mfalme nimetokea kukupenda.
Unasemaje wewe?
Mimi binti ya mfalme nimetokea kukupenda.
Kunipenda mimi?
Ndiyo.
Hebu niangalie na uniangalie mimi. Nitizame kabisa kuanzia juu mpaka chini. Tunaendana kweli?
Mkimbizi, siku zote hisia huongea tofauti sana na kina.
Naelewa. Na nakuomba unielewe, nisikize kwa makini sana. Wewe ni binti ya mfalme. Katu siwezi kuwa na wewe.
Kama ulivyosema mimi ni binti ya mfalme na nina hadhi katika hii jamii.
Nakwambia hivi, mimi wanakuheshimu sana. So leo umenikosea heshima. Siwezi kuwa na wewe. Tafadhali.
Mkimbizi, tafadhali naomba unielewe, nakupenda.
Niache! Ah!
Nanda!
Abe mama.
Samahani Malkia. Kuwa na kuita.
Mama, acha nikamsikilize baba ananitia nini.
Haya.
Ni vizuri Nanda akijua kuwa yeye ndio mfalme mtarajiwa katika ngome hii.
Na ni kweli kwa sababu yeye ndo atakuwa malkia wa ngome hii.
Sasa ningekuomba umuasiri kuwa ajiepushe na mambo ya mapenzi,
Hapo wamesema kwa sababu hawa watoto wana shida ya akili.
kwa sababu yeye ndiye mtoto peke yake katika familia yako.
Hapo wamesema. Mwanangu, nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Umri wangu wa kukaa kwenye huu uongozi naona umeisha. Na ninachokitaka mimi ni wewe uje kuwa kiongozi wa ngome hii. Unanisikia? Sasa basi, cha kufanya ni hiki. Uachane na wavulana.
Sawa kabisa mfalme. Vizuri.
Na ni kweli? Eh. Mimi sitaki mambo ya kipuzi. Unanisikia? Unaweza ukaenda. Chui! Ndio mkuu. Nitie mama Nanda.
Naam mwanangu.
Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Mimi umri wangu wa kukaa kwenye hii ngome naona umeisha.
Kabisa.
Ninachotaka basi kumrithisha huyu mtoto wangu aje.
Vizuri.
Kweli kabisa.
Na ni kweli. Sasa Sitaki azembee na watoto wadogo wadogo, watamharibia maisha. Sawa?
Na ni vizuri pia ukiwajulisha wanakijiji wote.
Simba!
Naam.
Nitie ngozi.
Sawa mkuu.
Naam mkuu.
Ngozi.
Naam.
Nataka kesho asubuhi. Kesho saa ngapi?
Asubuhi.
Unitie wanakijiji wote hapa.
Sawa.
Wana imara! Imara daima! Wana imara! Imara daima! Asanteni sana wanakijiji kwa kuja. Mimi kama kingi wenu nimewaita hapa kwa jambo moja tu. Na jambo lenyewe ni hili. Umri wangu wa kukaa kwenye hiki kiti mimi naona umeisha. Na ningependa kiti hiki kiweze kuwa na mtoto wangu. Nitamuita yeye mwenyewe hapa aje kujitambulisha.
Wana imara! Wana imara! Wana imara! Na mimi kama malkia wa ngome hii ningependa kwa
Askari, ndio askari malkia.
Goro, kuna kitu ningeomba nikwambie wewe kama mwenzangu wa karibu.
Ndio. Kitu gani hicho?
Asante sana kwa kuniuliza. Mimi katika nafsi yangu kuna kitu kimenitokea na hakuna mtu atakayenisaidia isipokuwa wewe Goro.
Nisaidieje?
Asante sana. Nimetokea kumpenda Malkia mtoto wa mfalme. Ndiyo Goro.
Sawa, nitakusaidia.
Na nitashukuru sana kama utanisaidia.
Lakini unapaswa kuwa makini sana. Hiki ni kibarua ujue.
Nitajitahidi Goro.
Samahani, nataka kuongea na Malkia. Ni kitu gani kilichokufanya ukakosa kuongea mbele ya wanakijiji?
Hakuna kitu mama. Mbona niko sawa?
Kwa hakika basi pia uzingatie maneno yaliyoongea baba yako.
Sawa mama, nimekusikia.
Uwe makini.
Nimefurahi sana umeitikia wito wangu mimi kama malkia.
Kama ilivyo kawaida, niliambiwa kataa maneno sikatai wito.
Asante sana. Mimi sina jipya, langu ni lile lile tu la ombi langu kwa penzi. Kwako
Kwa nami kimapenzi? Hapana Malkia. Kama nilivyokuambia, kamwe siwezi kuwa na wewe. Naomba unielewe.
Mkimbizi, kila siku nitajirudia neno hili mimi. Kwani mimi sina hadhi ya kuwa na wewe? Sistahili kuwa na mpenzi katika ngome hii?
Ni dhahiri kabisa kwamba hustahili kabisa kuwa na mimi. Jiangalie, uniangalie mimi juu mpaka chini. Tunaendana kweli?
Mkimbizi, siku zote moyo huongea tofauti sana na kinywa, na hisia zangu zimenituma kwako. Kwa nini usinielewe kwa hili Mkimbizi?
Naelewa, lakini kwa hili siwezi kuwa tena.
Nimesema tafadhali Mkimbizi, naomba unielewe.
Siwezi. Hapana, siwezi.
Mkimbizi, mbona iwe hivi lakini?
Siwezi.
Naomba unielewe Mkimbizi.
Malkia, Malkia mimi siwezi.
Kwani mimi sina hadhi ya kupenda jamani?
Malkia.
Mke wangu, huyu Nanda yuko wapi?
Naam. Sijui.
Naona kutoka asubuhi sijamuona. Inawezekana huyu ameenda wapi?
Ametoka hapa na kijakazi wake.
Sasa fanya hivi, kukutokezea jambo lolote, manake ameanza mchezo huyu Nanda. Tigo! Goro! Fanyeni hivi askari. Nataka mnichunguzie Nanda. Sawa? Sawa mkuu. Mnaweza mkaenda.
Hivi Malkia Nanda ananipenda ama ananichezea tu? Au labda amenitega? Hapana, lakini haya ni mapenzi, yanaonyesha wazi kwamba ananipenda. Acha nimwangalie.
Malkia, kijakazi, naomba kuongea na Malkia kidogo. Samahani Malkia, kuna kitu katika nafsi yangu kimenijia mimi kama Tigo na nimeshindwa kukivumilia. Nimeamua tu kukwambia, ila kabla sijakwambia ningeomba usinifikirie vibaya, kwa sababu mimi nimekuwa mfanyikazi wako toka kitambo na ninamuogopa sana babako na kumheshimu pia. Hivyo basi, kabla sijaendelea, kama nitakuwa nimekosea, naomba unisamehe. Malkia, kitu chenyewe ni nimetokea kukupenda Malkia.
Eti nini? Hivi una akili ya kweli?
Ndiyo Malkia.
Samani.
Hivi uje kama umesahau kazini?
Samani Malkia. Samani.
Sawa. Sawa. Sawa Nanda. Naomba unisamehe.
Samani.
Nanda.
Wewe twende.
Nanda.
Samani.
Samehe Nanda.
Mkimbizi mpaka dakika hii hajafika.
Atakuja.
Saa ngapi? Na vile siku hizi babangu ananifuatilia sana. Ndio huyo.
Mwana imara. Nanda. Nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Nimefikiria nikaona hakuna mwanamke mwenye hadhi yako kama kijijini. Na ni kweli ulichomaanisha kwamba unanipenda. Maana hata nilipofikiria nilijua kwamba wewe ni mwenye msimamo sana.
Subscribe.